Ala, zaujati.
Oh, mume.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Na maandalizi ndio yalikuwa yanaendelea.
Karibu kwa kwenye mkeka.
Ah, mke wangu. Muda mwingine nao unatakiwa kidogo miguu kidogo inyooke, tuna tupunguze ganzi. Wakati bwana mke wangu, leo ndo nimeamini mwenye jitihada wajada.
Ndio.
Yaani mtu akijitahidi huwa anapata.
Ndio.
Yule kijana bwana amenyooka, yupo katika mstari wa dini kabisa.
We, mashallah.
Allah ametulipa.
Kwa kweli tumefanya kazi nzuri sana.
Tena amekuwa kijana ambaye sio Muislamu wa kunjunga njunga, yaani ana misimamo kiasi kwamba unaweza kumfananisha na masahaba, lakini hauwezi kumfananisha na masahaba, lakini ni mtu mwenye imani sana.
Ndio. Kwa hiyo chuo anakuja anasoma kawaida, hana shida.
Yaani sasa hivi anakuja madrasa na chochote unachomwambia kwamba hiki kibaya anaacha, fuata hiki anafuata.
Ndio. Ndio.
Yaani ni Muislamu kamili kabisa. Unajua mimi ninachoamini, kama kitu kweli unakitaka ukakitilia nia kinawezekana.
Ndio. Sahihi.
Japo kwa yule kijana alikuwa ni mtu wa matukio, mbabe mbabe, lakini hata katika enzi za Muhammad maswahaba zake walikuwepo watu mabedui, watu wenye kufanya ubaya, lakini baadaye wakabadilika wakaingia kwenye Islam, wakawa watu wenye amani.
Ndio.
Japo kuwa walikuwa wanafanya ubabe, kama ukimzungumzia bwana Saidina Umar, alikuwa anafanya ubabe, lakini katika kuwanyoosha watu wakae katika njia ya Allah.
Ndio. Sahihi ya.
Kwa hiyo hata yule pia mimi shekhe dhaifu dhaifu, kuna siku inawezekana kijana kataka kunitikisa akamnyoosha, lakini katika njia ya kutengeneza mambo yaende.
Akakusaidia. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunashukuru nimepata kijana wale mashababi kabisa.
Kwa kweli na mpe mwisho mwema pia.
Allah amesaidia sana. Amin.
Ah,
Basi naona ndo muda huo tena wataftahi sasa hivi utasikia Mwarabu Albilali.
nilikuwa naandaa hapo sasa, ngoja nilete. Ngoja. Haya, ngoja nilete kitabu.
Basi hamna shida.
Hajali Ramadhani wala Kwaresima, hana kaba huyo watoto mpaka tu wazima, hana utota kidogo, amekosa heshima. Msela stopa mzwa kusema na vina,
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
anapiga roba mpaka yampa.
Vipi, mbona leo umechelewa?
Tulikuwa tunasomea marehemu.
Mm.
Sawa mara leo nina furaha.
Nini tena?
Ndio nikakutana na shehe njiani. Amevaa kanzu. Yaani anampa mtu mawaidha mpaka nikashangaa.
Yule yule
Yule yule, huwezi amini.
isiwe anamfanyia hivyo ili amwibie.
So hivyo mama, anamsomea kabisa mawaidha.
Kama niko ulichokiona ndio ukweli, basi tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
We, yaani dada yetu kapambana sana kumtoa mpaka alipofikia.
Ukatenda jamani,
We acha. Dada yetu kampambania jamani.
hii jambo zuri, sisi tunashukuru.
Jambo la heri.
Haya, afadhali umerudi wai huko, kuna kazi hapo jikoni, nisaidie saidie hapa, nimechoka.
Haya mama, usijali.
Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sabbih isma rabbikal a'la
سبح اسم ربك الأعلى
alladhi khalaqa fasawwa
الذي خلق فسوى
walladhi qaddara fahada
والذي قدر فهدى
walladhi akhraja al-mar'a
والذي أخرج المرعى
faja'alahu ghutha'an ahwa.
فجعله غثاء أحوى.
Sanuqri'uka fala tansa
سنقرئك فلا تنسى
illa ma sha'a Allah
إلا ما شاء الله
innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa.
Odi ustazi.
Karibu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Nimetoka nyumbani pale, nimeambiwa kwamba upo madrasa, kwa hiyo na mimi nimekuja, lengo nijumuike na wenzangu nipate elimu ya dini kidogo.
Walillahi alhamdu, umependeza sana mashaallah. Yaani hivi ndio Waislamu tunavaa. Hata kama ukikutana na mtu njiani anaanza kukupa heshima kwa sababu ya hili vazi. Ila kitu kimoja tu, hiyo staili yako ya nywele inabidi ufanye upunguze hizo nywele ziwe sawasawa, kwa sababu Uislamu haujafundisha minyoyo ya aina hii. Hii ni minyoyo ya upande wa pili, na Mtume anasema laisa minna, si katika sisi, man tashabbaha bighairina, mwenye kujifananisha na wasiokuwa sisi. Yaani ukijifananisha na watu ambao sio Waislamu, staili zao, maisha yao, Mtume anasema utakuwa hupo katika mstari wa Uislamu. Kwa hiyo nakuomba sana ubadilishe staili yako ya nywele, unyoe zote ziwe sawa sawa au uziache zikuwe kwa pamoja ziwe sawa.
Asante ustazi, nimekuelewa.
Basi kama umeelewa Sheikh, karibu darasani.
Shukrani.
Karibu. Tuendelee. Bado tuendelee. Bado. Ah, jasiriamali wangu, salamu alaykum.
Salamu. Karibu.
Marhaba. Sasa unapeleka wapi? Kaa nacho tu kwanza.
Nikaenda cha Ina zawadi ni?
Eh, kaa nacho tu kwanza. Eh?
Kuna zawadi.
Zawadi ipo mke wangu. Unajua kuna masahafu humo, kuna vitabu vya dini, hiyo ni zawadi tosha.
Aya, nashukuru Mungu. Karibu.
Eh? Naona ujasiriamali unaendelea.
Kabisa.
Hapa unajua hii kazi mke wangu hii kiuno. Kwa sababu hapa anajua hapa masaa 3 hapa, masaa 3 mpaka 6 hapa shapotea na bado mzigo.
Na nimekaa tu hivi ndo hivi.
Pole.
Kama ndo hivyo ukizoea kazi na kuwa sio ngumu.
Mazoea? Sasa.
Sasa umeongo. Kaja yule mwanafunzi aliokujaga na Ashura. Kumbuka yule kijana aliokujaga ile siku.
Ah, naam, shampata.
Alikuja hapa kavaa kanzu, kapendeza, anaonekana amebadilika mno, amebadilika sana. Kaja hapa akakuulizia, nikamwambia umeenda chuo, ila kwa muonekano nashukuru Mungu kwa kweli amebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Baba, tumekuja leo kwa mara ya pili. Nimemleta yule kijana ambaye tulimwambia abadilike. Leo kama hivyo amebadilika, ndio maana nikaamua nimlete nyumbani na nyinyi mumuone jinsi alivyobadilika.
Karibu sana.
Asante. Mimi nitangulize kwanza shukrani zangu kwa wazazi wangu, maana mmeshakuwa kama wazazi wangu sasa. Maana hapo mwanzo nilikuwa sina mtu ambaye wa kunielekeza hichi nifanye au hichi nisikifanye, lakini nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mlinipambania, mlionyesha jitihada zenu, mkanifanya kama mwanenu, mlinivumilia kwenye mapungufu yangu na mkahitaji nibadilike pia. Kwa hiyo niwashukuru sana wazazi wangu.
Mimi kwa upande wangu niseme ni jambo zuri namna tulivyokuwa tumekuona mara ya kwanza na sasa hivi uko tofauti. Maana yake kwamba mwelekeo wako sio mbaya. Mwenyezi Mungu ameleta kheri, ameifanya shani iwe njema. Basi kwa upande wangu sina shaka, labda mke wangu.
Mimi leo kwa muonekano huo sitii neno jamani, labda tungemuuliza binti yetu kwamba yeye alikuwa na makusudio gani, kwamba alikuwa lengo ni abadilike tu ama aendelee na dhamira yake aliyokuja nayo mara ya kwanza.
Sisi lengo letu ni kwa tufanye nusra ya dini, sio kubadilika abadilike tu, tufanye nusra ya dini anioe.
Unajua mke wangu, vazi la Uislamu halijawahi kumwacha mtu bure bure tu.
Yaani vazi la nje kwa maana nguo hizi na vazi la ndani imani.
Ndio.
Yaani Mwenyezi Mungu ameufanya Uislamu kwa dini ya haki. Kwa hiyo hata vazi lake ukivaa lazima likupendeze. Sasa unaona mke wangu ulivyo, eh? Kapiskali kangu ya Kiislamu. Sasa unakuta watu huko nje madada wamevaa vitovu nje, mapaja nje, umeficha mwili wako kabisa. Yaani naona vile vitu ambavyo nikiona mimi hoi, mke wangu. Eh, basi mimi lazima tuseme ukweli, lazima tuseme ukweli, kwa sababu ukikaa kwenye njia sahihi, yaani kila kitu unakiona tu kinapendeza tu.
Hivyo naona jitahidi. Ndio.
Eh. Sasa yule kijana mimi bwana nimemuona, nimemuona alikuja madrasa mara kwanza, nafikiri wote tuliona alipokuja nikamwambia akabadilika, akabadilika, amekuja akawa kijana kabisa, bwana badilisha uje ili mradi tuendelee na darasa. Basi yule bwana alipokuja tena nikashangaa na mimi yaani nikafikiri Sheikh Mansuri kutoka wapi sijui huko. Basi alipoletea mbwembwe kapiga na miwani yake meusi, basi amewaka.
Hiyo nyeusi kaja nayo hadi hapa nakwambia.
Nafikiri ndo alipotoka hapa ndo akaja.
Naona.
Mungu ametusaidie sana kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana yaani Allah atatulipa naamini
sana, kabisa.
Mpaka kumwona yule kijana leo hii nikifikiria ile harakati zake za kupiga watu roba ambao mtaani, kuchukua nguo za watu, leo amekuja anakaa madrasa anajifunza Qur'an, ni bishara njema sana hiyo.
Ndio. Jambo Sana.
Sasa mke wangu, nafikiri adhana umeisikia eh?
Nimeisikia.
Yeah, inapoadhiniwa adhana basi kila kitu natakiwa kiachwe ikatekelezwa ibada ya swala.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja kwanza nikaswali, nikitoka na huku nitarudi tena.
Basi hamna tabu.
Na wewe sasa hapo acha kila kitu nakatekeleza ibada.
Aya,
As-salatu khairu.
Ni jambo zuri. Mimi kwanza nitoe hongera na niseme tu panapo nusura basi ima ifanyike. Wewe bwana, kuanzia sasa hivi ukitoka hapa, tafuta mshenga, tafuta mshenga ili tuje tufanye nusura katika mji huu. Kila mtu abaki na mzigo wake, wewe uondoke na mzigo wako na mimi nibaki na mzigo wangu na mke wangu.
Sawa baba, nimekuelewa nami kwa sababu ili swala nilikuwa niko serious nalo sana, basi nina imani katika siku 2 hizi nitakuwa nimeshalifanikisha hili.
Mimi sina neno tena. Hata mke wangu vipi, hakuna chochote kitu hapo eh?
Mwezi mtukufu jamani, watu tumefunga.
Unajua, ngoja nikwambie, huyu alikutana na shemeji yake Pili, alimkuta kuna sehemu anataka kununua kitu. Sasa na mimi nilikuwa natania tu, najua kwamba ni Muislamu.
Ah, karibu tena baba. Ah.
Hajali Ramadhani wala Kwaresima, anakaba huyo watoto mpaka tu wazima, hana utu hata kidogo, amekosa heshima. Msela stopa mzwa kusema na vina, anapiga roba mpaka ya mpao, anakanda na ponda.